Amen. Ni neema Mungu amekuwezesha kufika. Sasa mpigie Bwana Yesu makofi kwa kukuwezesha kufika kwenye nyumba yake. Haleluya. Utukufu kamrudie yeye aliyetutunza na kutuhifadhi hata leo tuko katika nyumba yake. Amen. Haleluya. Basi tunaingia katika somo letu ambalo tunaendelea nalo, siku ya giza imewadia. Na siku ya giza imewadia kweli, maana hata katika udhihirisho wa damu na nyama inaonekana imeanza kutenda kazi. Lakini swali letu tulikuwa nalo tangu tunapoanza somo hili ni kwamba hiyo siku ikiwadia kwangu mimi, ni nani atakayekuwa yuko pamoja nami? Ni nani atakayekuwa pembeni yangu wakati siku hiyo inawadia? Kwa hiyo ama saa hiyo inawadia. Kwa hiyo neno ambalo Bwana ametupa katika somo hili ni kutufungua akili, kufungua fahamu na kufungua uelewa wetu. Kama tulivyojifunza tukasema somo hili limebeba hayo mambo matatu: akili, fahamu na uelewa, ili tuweze kukaa katika haya majira ambayo yameshawadia. Yameshawadia na yameshaanza kazi yake, na kila mahali yatapita kwa staili yake. Mimi sijui kwetu yatakuja kwa namna gani, lakini yatatufikia tu kwa sababu ni majira yake. Lakini akili aliyokupa Mungu utaitumiaje wakati huu? Fahamu aliyoweka ndani yako utautumiaje wakati huu? Na unauelewa gani juu ya majira yaliyopo, hata ndipo uweze kuishi katika majira haya? Tunaingia katika majira ambayo kuna watu watatamani wafe waondoke. Kuna watu watatamani, maana dunia itakuwa chungu. Sio kwamba watatamani wafe kwa sababu wanaenda kumuona Bwana. Sisi tuna matazamio ya kwenda kumuona Bwana. Ninafurahia hata leo akiniambia niondoke. Lakini kuna mtu pamoja na kwamba hana tumaini, pamoja na kwamba hajui tumaini lake ametumaini nini, lakini uchungu sio uchungu. Tulisema jana nini? Utungu. Utungu unakaa kwenye nafsi, mwili na kwenye roho. Uchungu unakaa kwenye moyo peke yake. Unasikia uchungu kwa ajili ya mtu fulani, lakini utungu ukija kila mahali panakamatika. Na ndio hapo mtu anafika mahali anaona sasa hii dunia mimi natafuta nini hapa? Kuna watu watajinyonga, kuna watu watakunywa sumu, kuna ndoa zitapangaranyika, sio paranganyika, kwa sababu kila mmoja atakuwa anatafuta hafueni yake yeye, na ndoa itakuwa mzigo, mke atakuwa mzigo kwa mume, mume atakuwa mzigo kwa mke. Haya maneno nayazungumza leo, lakini yapo na yameshafika hapo usoni. Kwa hiyo siku ya giza inaponiwadia mimi, ni nani atakuwa pembeni yangu? Maana yule atakayekuwa na mimi ama atakayekuwa karibu yangu ndiye atakayekuwa mshauri wangu wa kunishauri nini nifanye. Ndio nimesema kuna wengine watajinyonga. Nitashuhudia matukio hayo, nitayashuhudia kwa kuyasikia kwenye vyombo vya habari. Alikuwa na mshauri wake, mshauri wake ndio alimwambia ajinyonge. Lakini wewe na mimi, mshauri wangu atakuwa nani? Tunamjua tunaye mshauri ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye ndio mshauri wetu. Kwa hiyo huyo, kama kuna kipindi katika kuishi kwangu duniani Mungu alionipa neema ya kuishi sasa, kama kuna kipindi ambacho Roho Mtakatifu anahitajika kwenye maisha ya mtu anayeitwa muumini aliyempokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ni sasa. Kipindi hiki Roho Mtakatifu anahitajika, tunakuhitaji. Kama ulikuwa unazurura zurura, tulia, kae sasa ndani yako, afanyike kuwa mshauri wako, afanyike kuwa kiongozi wako. Huduma zake tano zinahitajika sasa hivi, maana sasa zinatakiwa zifanye kazi.
in full. Uongozi wake unahitajika. Kuna watu wataenda kufanya vitu ambavyo havistahili sababu majira yamefika. Wakati wa siku ya giza imefika. Kuna watu watashaurika vibaya, lakini inategemea nani yuko naye. Sisi tunamhitaji Roho Mtakatifu akae na sisi kama mshauri wetu. Ndiye atakayenishauri kuvumilia, ndiye atakayenipa nguvu ya kusogea mbele, ndiye atakayenipa uvumilivu, na ndiye atakayeweza kuutuliza ule moto pamoja na kwamba utakuwa unachoma. Yeye ndiyo mpozaji, yeye ndiyo mwenye maji, yeye ndiyo ambaye atakayetuliza yale maumivu, ule moto utakaokuwa unawaka kwenye nafsi, mwili na roho. Yeye atauwekea maji, utakuwa katika hali ya upozi, kupoa. Nasema hivyo kwa sababu nilimuona wakati nikiwa kwenye mapito ya utumishi, wakati nikiwa kwenye darasa la Roho Mtakatifu, niliyaona haya maji ninayosema habari zake. Niliziona huduma hizo tano ambazo nasema habari zake. Niliona uongozi wake. Kama kuna kipindi ambacho ningeachana na wokovu ni kipindi hicho. Kama kuna kipindi ambacho ningefanya maamuzi mabaya sana katika maisha yangu, ilikuwa ni kipindi hicho. Lakini alikuwepo pembeni yangu, alikuwepo pamoja nami, alikuwepo ndani yangu, alikuwepo kama mshauri wangu, na nikasikia furaha katika mazingira niliyokuwa nayo. Wakati anayeniona kwa nje anauona moto unaowaka kwangu, lakini mimi siusikii ule moto kwa sababu kuna maji yalikuwa yanafanya kazi ya kupoza ule moto ndani yangu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunamhitaji Roho Mtakatifu sana sana sana, na kwa akili aliyotupa Mungu ndiyo itakayonipa mimi kutambua kwamba ninahitaji nini kwa sasa hivi, na ni nani, ni nini kilicho muhimu katika maisha yangu sasa hivi. Tumeenda na hili somo tukafika mahali pa kuweza kuona ya jinsi gani ya kuweza kufurahisha moyo wa Mungu, na tukaingia kwenye kipengele ambacho ni cha kumzungumzia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuliangalia katika kipengele cha Roho Mtakatifu katika wiki iliyopita kuhusiana na jinsi anavyotenda kazi na anatenda kazi kwa ujazo upi ndani yetu. Wiki iliyopita tukaangalia, tukaona maji, tulisoma kile kitabu cha Ezekiel, alafu tukaona maji yanavyokuwa yamefika kwenye viwiko vya miguu yangu. Kwa hiyo maji yanapokuwa yamefika kwenye kiwiko cha miguu yangu ni maji ambayo naweza nikatembea. Kwa hiyo mtu ambaye maji ya Roho Mtakatifu, tukimaanisha nguvu ya Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu yanapokuwa yako hapa, mimi naweza nikatembea. Nakumbuka nitakapokuwa natembea katika kile kipimo ambacho maji yako, mimi nainua mguu na mguu wakati mwingine unatoka nje ya yale mafuta. Kwa hiyo mguu unaweza ukaenda kwenye eneo ambalo sio sahihi. Tukasema ya kwamba huyu mtu ambaye maji haya yamefika kwenye kiwiko ni watu ambao maisha yao bado yanabeba mambo ambayo, yani wanaishi katika maisha ya kuyumbayumba katika maisha yao ya wokovu. Maisha yao ya wokovu yamebeba kuyumba sana, tena sana, tena sana, kwa sababu hakuna kitu kinashikilia. Yale maji yako chini sana kiasi ambacho kwamba yanaweza yakamhold, yakamshikilia mtu huyu hata kumzuia asiweze kwenda. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa bado anaenda. Tukasema kwamba kutokea hapo maji yalikoishia mpaka juu ni sehemu kubwa sana ya mtu huyu ambaye inakuwa iko wazi katika maisha yake. Tukasema watu hawa ni watu ambao wana maisha ya vuguvugu kwenye maisha ya wokovu, kama vile hawajaokoka muonekano wao, lakini kama vile wameokoka. Kwa hiyo ni watu wanaotembea kwa mtazamo sana wa kidunia. Kwa hiyo wanaegemea Upande huo sana. Maisha yao yamebeba vuguvugu. Na tuliangalia kile kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 kuanzia nafikiri mstari wa 15 na kuendelea, tukaona ni jinsi gani ambavyo tulipata picha kutoka kwenye kanisa la wakati huu ambalo ni kanisa la Laodikia, kwamba ni kanisa ambalo limebeba kujua sana, lakini katika utupu na upweke. Ndani tuko empty, lakini tunafikiri tumejaa. Kwa hiyo tukaona ule ujazo tunaofikiria sisi tunao, lakini bado tunapelekwa na mawimbi ya shetani. Bado hatuna msimamo, bado hatuwezi kusimama. Hawa ni watu ama ili ni kundi ambalo tuliliona. Tukaona na kundi la pili kwamba ni kundi ambalo halieleweki. Ni watu ambao hawaeleweki katika maisha yao ya wokovu. Huwezi kujua wamesimama wapi, huwezi kujua wamesimama upande upi. Kama vile sura zao zinaonekana hawajaokoka, kama vile sura zao sasa saa nyingine zinaonekana zimeokoka, wakija kanisani wanaonekana wameokoka, wakitoka nje washakuwa, yani wako tu ili mradi wako. Ni kundi hilo pia hawaeleweki. Hata Mungu mwenyewe hawaelewi. Na kwa sababu hawaelewi, hawezi kwenda nao, hatembei nao. Biblia inasema katika Amos kwamba watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Sasa Mungu hawezi kwenda na mtu wasipopatana. Na mimi siwezi kufuatana na mtu kama rafiki ambaye simuelewi. Hata wewe huwezi kufuatana na mimi kama unielewi, ama huwezi kufuatana na mtu kama umuelewi, alafu ati ukamwamini, haiwezekani. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa kwenye fungu hilo la kutokueleweka, na kutokueleweka kwao wanaishi kwa kutokuamini. Ni watu wasiomwamini Mungu. Ni watu wasiomwamini Mungu. Ndio maana saa yoyote wanaweza kawa chochote na wanaweza wakafanya chochote. Hawajali wao. Mtu ambaye maji yamefika kwenye kiwiko, kwenda kwa mganga kwake bado anaweza kwenda. Yaani ndani yake bado hajaona kwamba kuna athari. Ndani yake bado hajaona kwamba haruhusiwi. Ndani yake bado hajaona kwamba sipashwi. Ndani yake hajaona kwamba huko ni kwa shetani. Kwa sababu bado maisha yake ya kiroho hayaeleweki. Hayaeleweki. Na kutokueleweka kwa maisha yao ya kiroho kumepelekea hata maisha yao ya kimwili kutokueleweka. Kwa hiyo wanaishi pia kwenye aina fulani ya maisha ya mwilini sasa, katika maisha ya kila siku yasiyoeleweka. Hayaeleweki kabisa. Hayaeleweki. Tukaona kundi la tatu ni watu wanaoipenda dunia na at the same time wanampenda Mungu. Ni watu ambao wamefika mahali hawana mwendo kwenye wokovu, sababu mguu mmoja uko kwenye dunia na mguu mmoja uko kwa Mungu. Kwa hiyo kwa namna ya kusimama kwao hawawezi kutembea. Kwa hiyo hawawezi kutembea kwenye wokovu, na huko duniani pia hawawezi kupiga mbio. Kwa hiyo wako kwenye aina fulani ya maisha yaliyosimama mpaka arudishe mguu wake mmoja, aidha ni wa Mungu urudi kwa shetani, ama uliokuwa kwa shetani uondoke huko urudi kwa Mungu, ndio ataweza kutembea. Lakini kwa jinsi hiyo anakuwa hawezi kutembea, hawezi. Kwa hiyo unakuta ni watu ambao hata wakiwepo ndani ya kanisa, hao ni waumini ambao hata wakiwa ndani ya kanisa watakusumbua sana, na wanasumbuaga sana. Wanasumbua kwa sababu ni watu ambao kesi zinakuwa haziishi kwa ajili yao. Na si kesi tu, maonyo yanakuwa hayaishi kwa ajili yao, makaripio yanakuwa hayaishi kwa ajili yao. Hao wanakuwa ni sababisho la kuzuia wengine nao wasiweze kwenda. Kwa nini? Kwa sababu wakati Mungu anataka kusema, anawaona hao walio nyuma kwanza. Kwa hiyo anasema kwa ajili yao kila siku. Kwa hiyo wale ambao tayari wako mbele, wale inabidi wasimame sasa kuwasubiri hawa waweze kufika. Kwa hiyo ni watu ambao wanasababisha hasara ndani ya kanisa, wanasababisha hasara katika ufalme wa Mungu, wanasababisha hasara katika maisha ya wokovu, si ya kwao tu, bali hata na wokovu wa watu wengine.
Wakati Mungu anatembea na taifa la Israeli kuwapeleka katika nchi ya Kanaani, hakukaa akasema hawa ndio wamefanya makosa, kwa hiyo hawa nyinyi ndio mtabaki hapa, nyinyi wengine wingu litaenda. Aliwasimamisha wote. Ila waliopokea adhabu ni wale ambao walihusika. Ndio nasikia walikufa watu 20,000, walikufa watu sijui wangapi, sijui alikufa watu wangapi, tauni ikaja ikawapiga hawa wakafa. Lakini kusitishwa kwa safari ilikuwa ni kwa wote. Ndio hichi ninachokisema. Sasa kunapokuwepo na watu wa aina hiyo ndani ya kanisa ambao wanakaa ndani ya kanisa kwa muda mrefu, alafu hawajaruhusu yale maji yaondoke katika kipimo hicho, ni watu ambao wanazuia mwendo wa Mungu ndani ya kanisa. Mungu asitembee, kwa sababu analisimamisha wingu lake kwa sababu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio kama hivyo sasa unakuta wengine wanaadhibiwa, wengine hivyo, wengine hivyo. Sasa vyote hivyo vinafanyika kwa sababu Mungu anataka sasa wale wengine waweze kuondoka na kwenda. Kwa hiyo ndio saa nyingine akiona kwamba sasa pamoja na haya yote lakini hamtaki kusikia, kwa hiyo ndio anatengeneza mazingira, anawaondoa, anawasambaratisha ili wale wengine waliosimama waweze kwenda ambao hawana hatia. Ndio ilikuwa unakuta wale mara ataleta nyoka waumwe, wakijuta wakalia, ndio anasema nyoka wa shaba yule pale. Wewe umefanya makosa yako, unafanya mambo yako, umeng'atwa na nyoka, mtazame yule ndio utapona. Sasa hiyo ndio ilikuwa ni hali ambayo Mungu alikuwa anatembea nao, na hivyo ndivyo ilivyo kwa kanisa hata leo. Hawa watu wasioeleweka husababisha kanisa lishindwe kusonga mbele. Msipokuwa makini, mtajikuta mnapiga mark time kila siku, mko hapo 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 hapo. Wengine wanakuja wanaenda, wengine wanakuja wanaangalia wanaondoka, wengine ni wakwazaji pia kwa ajili ya watu wengine. Wanakwaza, yani wanafanya vitu vinavyoumiza watu wengine, alafu watu wengine ambao tayari ni wachanga mathalan, ndio mwanzo wanaanza, maji yanaanza kupanda, wanaangalia wanasema, mambo gani haya? Kwa sababu yule ambaye ndio amekuja, maji ndio yanaanza kupanda kwake, na wewe uliyekaa muda mrefu na maji yako kwenye kiwiko, anakuona wewe zaidi ya kumuona yule ambaye maji yamefika mahali kwengine. Maana yule mwingine haonekanagi, yeye huwa haonekani. Kwa sasa unakuta kwamba kwa vitabia vya aina fulani fulani vinavyokuweko na aina ya watu hao, wana kesi ngumu sana ya kwenda kujibu mbele za Mungu wasioijua wao kwamba wana kesi, kwa sababu mienendo yao, tabia zao, maneno yao na mengineyo yanasababisha mtu aliyetoka huko kakimbizwa na shetani, kachoka, amekuja kuangukia hapo, akasema oh, nimefika hapa, nimekuta neno la kweli, sasa nikae nitulie. Hajaelewa nini kinaendelea. Kuna wengine wako uchi huku juu, hawajafunikwa. Anaanza kuyaona matendo yao, anaanza kuona tabia zao, anaanza kusikia maneno yasiyofaa yanatoka kwenye vinywa vyao. Yule mtu anasema, oh, nilidhani nimeruka mkojo, kumbe nimeenda kuitumbukia kwenye mavi sasa. Nilidhani nimetoka kwenye frying iliyokuwa inanikaanga, kumbe ndio nimeenda kwenye moto uliokuwa unachoma ile frying pan. Nilifikiri hapa mahali panafaa, kumbe ndio hapafai kabisa. Anajiondokea kimya, hata kuaga haagi, anaenda. Hizo ni kesi zimelimbikizwa, zinaenda kuwakuta watu hawa tunaosema habari zao, watu ambaye Mungu aliwatoa huko akawapeleka alikowapeleka, akijua hapo ndio kwenye usalama wao. Lakini mimi nisiyeeleweka nikawaonyesha hawa watu kwamba hapa sio kwenye usalama wenu. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia zangu zilizoonekana. Maana niko uchi nje, huku niko uchi. Kwa hiyo nikaonyesha watu kwamba hapa sio mahali salama, tuangalie sisi ndo majambazi wenyewe. Kwanza Fiso alihubiri hiyo kwenye prayer summit, nakumbuka. Akasema kwamba kuna watu wanakaaga kwenye makanisa. Yeye alihubiri kwamba hawa watu wanajifanya mahali watani, kwamba sisi ndio tulitangulia, Sijui ndio alikuwa yuko kwenye kipengele hicho. Mimi niko kwenye kipengele chengine cha wewe umetangulia ama hujatangulia. Mafuta hayo, maji hayo ya Roho Mtakatifu yanapandaje kwako? Unayaruhusuje ili yaweze kutembea? Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanasababisha hasara na wanatumika na shetani. Kwa sababu kama tulivyosema, sehemu iliyokuwa covered ni ndogo sana, na sehemu aliyo uchi ambayo shetani anaingia anapotaka na anatoka anapotaka iko ni sehemu kubwa. Hawa watu ni makwazo katikati ya ndugu na kwenye kanisa. Wanaua kanisa, wanaharibu kanisa. So ni watu wasioeleweka, hawaeleweki. Lakini kuna wale ambao wanaishi maisha ya mchanganyo pia. Wanaishi maisha ya mchanganyo, kwamba wao wako katikati. Wacha wale nimesema unatembea ukienda hivi. Hawa wanayapenda mambo ya huku kwa shetani na wanayapenda na mambo ya huku kwa Mungu. Kwa hiyo ili aweze kuishi anayabalance kwa ufahamu wake. Hatatembea kwa jinsi ambavyo anavyotakiwa kulingana na neno. Atabalance kwa ufahamu wake. Kipimo cha kubalance anacho yeye. Kwa hiyo atayatengeneza maisha yake yeye ili yakubaliane na jinsi alivyo, ili aweze kuishi katika mtazamo huo na jinsi hiyo. Hawa ni watu wanaishi kwenye mchanganyo. Ni watu ambaye sio wasikivu. Naweza ukafundisha, ukatoa neno, wao wanaya kwao, maana kipimo cha maisha yao wamekibeba wao. Kwa sababu kipimo cha Roho Mtakatifu hakijafika mahali cha wao kukiona. Kwa hiyo hakuna mtu anayewapimia, wanapima wao. Na sasa wanapima wao kwa ufahamu wao kulingana na kile shetani anachowaonyesha. Kwa hiyo kile shetani anachomuonyesha ndicho sasa kiwango cha ufahamu ambacho sasa yeye anakitendea kazi ili kimwezeshe yeye kuishi, bila kujua ya kwamba anaishi katika mazingira yasiyo mazuri na yasiyofaa kwake. Lakini tukaona namba 5 ni wale wanaoishi maisha ya, hapo ndo tunaanza leo. Namba 5 ni watu wanao, yani kundi hilo ni watu ambao wanaishi maisha ya maombolezo. Kila iitwapo leo, kama watakuwa na furaha ni kwa kipindi tu kidogo, lakini kwa kipindi chengine ni watu wako kwenye maombolezo. Ni watu wako kwenye maombolezo. Hili ni kundi lingine. Hili ni kundi lingine. Wanaishi kwenye furaha kwa kipindi, alafu kwa kipindi fulani tena wanarudi pale pale. Fungua Mambo ya Nyakati ama andika Mambo ya Nyakati wa pili. Sorry, wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 13. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 13. Itaanza mstari wa 5. Basi Daudi akawakusanya Israeli wote toka Shihori kijito cha Misri hata pa kuingilia Hamathi, ili kwamba walilete sanduku la Mungu kutoka Kiriath-Yearim, walete sanduku la Mungu kutoka Kiriath-Yearim. Basi Daudi akapanda yeye na Israeli wote mpaka Baala, ndipo Kiriath-Yearim ulio wa Yuda, ili kulileta toka huko sanduku la Bwana. Nieleze kidogo kuhusu hii Kiriath-Yearim ni nini. Hapa wanazungumza habari ya sanduku la agano, sanduku la Mungu lililochukuliwa na taifa la Israeli kutoka Shilo.
Wakati walipokuwa wanapigana na Wafilisti. Wafilisti walipotangaza vita kupigana na Israeli, Waisraeli wakaenda wakapigana wakiwa na matumaini ya kwamba vita hiyo ni ya Bwana na Bwana atawashindia, kwa sababu waliona Mungu akiwashindia. Na walipoanza vita ile, Biblia inatuambia katika Samueli wa kwanza nafikiri sura ile ya 4, ikasema kwamba wakauawa watu 4,000. Wakauawa watu. Israeli wakakaa chini wakatafakari na kujiuliza, kwa nini tumeshindwa hii vita? Kwa sababu tumaini lao lilikuwa kwa Bwana na walikuwa wana uhakika Mungu atawashindia. Wakasema hapana, inawezekana ni kwa sababu hatuna lile sanduku la agano, liko Shilo. Kwa hiyo wakatuma watu waende Shilo wakachukua lile sanduku lije likawasaidie kwenye vita. Unaona, moja kwa moja wao hawakurudi kwao kujichunguza, walienda kuangalia upande wa Bwana. Kwa nini Bwana ametuacha? Yamkini ni sanduku. Wakaenda wakabeba sanduku wakaleta. Na kweli walipoleta, shamra shamra zilikuwa nyingi. Biblia inasema kwamba walipiga makelele kwenye kambi yao, hata Wafilisti wakasikia sauti. Wakasema kuna nini kwenye kambi ya Israeli? Wakasema, wakaambiwa sanduku la agano limeletwa. Wafilisti wakasema tumeisha. Kama wameleta sanduku la Mungu hapa, basi hatuna uwezo wa kupigana na Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Wafilisti walimjua Mungu wa Israeli ni Mungu mwenye nguvu. Lakini Israeli, maisha waliokuwa wanaishi ni maisha ambayo yalikuwa hayampendezi Mungu. Na kwa sababu hiyo wakawa wanaishi maisha ambayo kama hivyo naona vita vinainuka juu yao kila wakati. Walipokuja na sanduku wakaenda vitani tena wakapigwa zaidi, walikufa wanaume 35,000 na zaidi, wakafa mpaka wale watoto wa Eli wakafa. Yani ilikuwa ni historia ya kilio na huzuni katika kambi ya Israeli ama katika upande wa Israeli. Kwa hiyo na sanduku la Mungu likachukuliwa na hao Wafilisti wakaondoka nalo. Mungu aliyekuwa anategemewa na Israeli amechukuliwa na wale wanaotegemea shetani, Wafilisti. Nguvu yao ilikuwa ni ya shetani, wale walikuwa ni waabudu miungu. Wakamchukua, wakachukua na lile sanduku wakaondoka nalo. Ndio historia inatuambia katika ile Samueli wa kwanza sura ya 5, wakachukua lile sanduku wakaenda wakamchanganya Mungu Jehova na Mungu Dagoni, miungu yao ya Wafilisti. Wakachukua lile sanduku wakaenda wakaliweka kwenye lile kihekalu ambacho ni mahali pa kutunzia miungu yao. Kwa hiyo wakabeba lile sanduku wakaliweka pale. Lakini asubuhi walipokuja ndio wakakuta yule Dagoni mungu wao ameangushwa chini. Nani alimpiga sasa? Hiyo ndio vita ya Mungu alikuwa anapigana mwenyewe. Mungu akapigana na miungu ya Wafilisti, ambapo wana wa Mungu wakashindwa kupigana na Wafilisti. Unaiona hiyo historia? Kwa maana sio Mungu alishindwa, shida ilikuwa kwa Wafilisti, kwa sababu yeye Mungu alipigana na Mungu wao na akamwangusha chini kwenye hekalu lao. Lakini nyinyi ama sisi tukashindwa. Mungu hashindwi na shetani kwa sababu shetani hana nguvu. Lakini sisi twashindwa na shetani kwa sababu anakuwa na nguvu juu yetu kwa sababu ya jinsi tulivyo. Na hiyo sasa ndiyo inayoweka kanisa ama watu kundi hili kuishi kwenye maombolezo, kwa sababu ndani yao kuna huzuni, ndani yao kuna maswali, ndani yao kuna kutokuwa na uhakika hata na kile wanachokiamini. Na hilo ndio kanisa la leo. Kanisa halina uhakika na huyo Yesu anayesema kwamba wanamwamini.
Ndio maana mtu akigafilika kidogo tu unamwona anafanya vitu vya ajabu ajabu mpaka unashindwa kuelewa. Na huyu mtu alikuwa kanisani, alikuwa anaabudu nini? Na mafundisho yote anafundishwa na anaenda kufanya kitu cha namna hii. Maana yake ni kitu gani? Ndio hii ilifanyika kwa taifa la Israeli. Wale wakaja wakakuta Mungu wao ameangushwa chini. Walimdharau Mungu wa Israeli kwa sababu waliona sanduku. Lakini Mungu wao alikuwa ni ficha, yani ni umbile ambalo walilitengeneza sanamu. Kwa hiyo wakamsimamisha Mungu wao Dagoni, wakaondoka zao. Usiku vita ilianza, sio ya huyo Dagoni, ya Mungu na shetani. Kwa sababu Dagoni ni umbile limetengenezwa kumwakilisha Mungu ambaye ni shetani. Kwa hiyo hao walikuwa wanaabudu miungu walikuwa wanamwabudu shetani. Kwa hiyo vita iliyofanyika kwenye ile hekalu usiku ilikuwa ni ya Mungu Jehova na Mungu Ibilisi. Bahati mbaya sana, Mungu anatumia mikono yetu kupigana vita yake. Mungu anatumia vinywa vyetu kupigana vita yake. Na shetani akatumia mikono ya Dagoni kupigana vita yake. Asubuhi walipokuja wakakuta mikono imekatwa, ameangushwa tena hapo, amekatwa katwa. Wakakaa wakajiuliza maswali. Wana wa giza wakawa na hekima kuliko wana wa nuru. Wakajiuliza kwa nini hili linatokea? Wakasema jamani, tumuondoeni huyu Mungu hapa, tutakufa. Maana kama anaweza akafanya hivi kwa Mungu wetu sisi tunayemtumaini, kwetu si zaidi? Sema tumuondoeni. Wakamtoa Mungu wakambeba. Ndio safari ilianzia hapo ya kumsafirisha Mungu, wakampeleka kule Ekron, kule wapi? Ekron. Wakafika kule wakabidhi watu wa Ekron. Kule nako anaabudu miungu. Vita ikafanyika kule tena. Wakasema msituletee, msituletee. Watu wakafa, tauni kawaua watu. Wakasema tumtaki huyu Mungu. Wakabeba, ni sanduku linapelekwa, lakini uweza wa Mungu uko ndani ya ile sanduku. Wakabeba lile sanduku, pelekeni. Wakapeleka Gathi. Kifika kule wakafa watu kwa tauni. Wakasema hii hatuiwezi, tunafanya nini? Toeni sanduku, hatutaki, hatumtaki huyu Mungu wa Israeli. Wakamtoa, wakampeleka mpaka mwisho anafika hapa Kiriath-Yearim. Amefika hapo sasa, sanduku likawekwa kwa mtu mmoja. Kwanza nimalize hiki nilichokuwa nasema. Nitaka kukujulisha ilikuwaje mpaka ikafika hapa, ndio niingie kwenye somo langu.